Hello guys, welcome back to my channel. My name is Sarah Brainy 254. So guys, leo nataka kuongea kuhusu story ya huyu mwanaume mwenye ndege ilianguka India, lakini akapona. Jana nilikuwa nasikia anafanyiwa na interview, alikuwa anahojiwa na TV moja. Alikuwa anahojiwa. Wacheni niwaambie, ukiwa umezaliwa, kama Mungu hakukuumba kukufa na ajali, utakufa. Ukiona mtu amekufa na kifo kama ni ajali, hiyo inakuanga tu ni Mungu tu, inakuanga ni Mungu ameweka hiyo mipango. Na saa ingine pia shetani huchangia. So huyu jamaa anasimulia stori yake, inahuzunisha, iko na uchungu sana. Ikiwa unaifuatilia mpaka ndani, iko na uchungu. Anasema ye wakati ndege ilipaa alisikia kama ndege inatingika na hakuwa anajua, yani hakuwa anasikia yani alikuwa anasikia kama ndege inatingika tu. Ye akatoka akaenda kwa hizi vitu mnaona hapo kwa picha, nitakuwa naweka hizo picha hapo. Akaenda kwa hiyo kitu huko nyuma, hiyo kitu huko nyuma kwa ndege, sijui inakuanga wapi. Nikiingia kwa ndege, hiyo ndio kitu yenye nitakuwa ya kwanza kuangalia. Juu sometimes tunaipanda ndege na hata hatujui ndege ndani inakaaje. Sisi tuko hapo tu. Unajua kuna mtu alipanda tu ndege, unapanda, unakuja, hujui hata kukikuwa na shida. Wengine huwa kuna wale wasichana pale wanasemanga hatari ikikuwa hivi na hivi, lakini wengine huwa tunaikinoa hatujuangi. Lakini huyu mzee alitoka hapo akaenda mpaka mwisho kwa pembe ya nini, yaani alisikia kama ndege inatingika, lakini ye kimbilio yake alikimbilia huko mwisho huko kule kwenye kuna kuanga ile mkia, huko ndio alikimbilia. After kukimbilia huko, ye akasikia tu, alisikia tu kitu kikianguka tu, yaani ye hakujua, lakini akifungua macho anaona ako sawa, anaona kama amekufa, ni kama ako hai. Mungu ni wa maajabu, Mungu ni wa maajabu. Yeye anasema aliona kama amekufa, ni kama ako hai, ni kama yani ni kama hayuko. Lakini wacha nikwambie, can you imagine ndege kuanguka kutoka juu na ubaki we peke yako? Unaweza simulia hiyo hadithi kweli? Hebu keti chini ufikirie. Ndege imeanguka kutoka juu. Ndio nakwambianga Mungu akitaka kukuzuia na kitu chochote, atakuokoa kwenye tundu la simba. Atakuokoa kwenye tundu la shindano. Mungu akitaka kukuokoa. Can you imagine huyu jamaa yani, yeye alisikia akaanguka. Na imagine ndege ilishika moto na hiyo pembe haikuungua. Hiyo pembe yenye alianguka nayo haikuungua kabisa. Imekuja kuungua baadaye kama huyo mtu ashatolewa. Can you imagine watu wote wamekufa 200 na wewe unabaki peke yako? Hiyo ni miujiza kiasi gani? Ni miujiza kiasi gani? Guys, kuna Mungu aliye juu mbinguni. Kuna Mungu, na hata shetani aseme utakufa, unaweza kosa kukufa kabisa. Mungu akasimama. Yaani anasimulia story yake, nimesikia akiojiwa akiwa hospitali. Yaani story yake inahuzunisha. Yeye alisikia ni kama ako hai, ni kama mpaka sasa hajajielewa. Juu akiangalia, amefungua simu yake akaangalia hiyo ndege vile ilichomeka. Hajui alitoka aje hapo. So nimeungiza sana, nimeungiza, hii nimeungiza. Huu ndio anafaa kila asubuhi akiamka aombe Mungu, asiwahi kuacha Mungu. Juu si rahisi watu 200 na alafu wewe unabaki wewe peke yako, wewe ndio unaokolewa. Na kwa kweli kama Mungu hajakufangia kifo, hata adui yako akikufangia kifo anachoka bure. Hata shetani akiwa kuzimu hakuwezi. Unaona hiyo miujiza? Unajua hii ni kitu yenye imestua ulimwengu mzima. Unaona hata ile ndege, kuna ndege iliangukanga wapi? Ilikuwa Sudan ama Ethiopia? Kuna ndege ilikuwa hata mpaka Kandama walikuwa ndani. Ilikuwa imebeba mpaka Kandama, ilianguka sijui Ethiopia ama ilikuwa wapi. Hakuna hata mtu mmoja alibakia. Hakuna hata mtu mmoja alibakia, walikufa wote na hata hakuna mtu alijulikana. Mwanzo ndege ikishika moto, unajua hiyo mafuta yake inakuanga mbaya.
Kishika moto inakuanga imeshika. So huyu atasimulia, huyu ataongea ukuu wa Mungu. Najua hata kama alikuwa hajaokoka, huyu ashaokoka tayari, juu si rahisi hata kama ni Muhindi. But kuna miracle Mungu anaweza kufanya kwako wewe unayeona kama umeshindwa na maisha, unayeona kama umelemewa na kila kitu. Unajua kuna kitu unaweza kuona alafu kachukua mawazo yako ukajiekea. Ushaikuwa kitu kama hiyo, unasema kama fulani amefanikiwa kwa hili na mimi kwa nini nisifanikiwe? Hii inaongea na wale wakandama wamekufa moyo. Angalia huyu mtu ndege imeanguka hajakufa. Na wewe uko hapo unasema wewe nitakufia Uarabuni, ninateseka, ninafanya hivi. Amini Maulana. Amini Mungu aliyekuumba ana suluhisho kamili kwa maisha yako. Yes, amini Mungu aliyekuumba. Niko na Mungu ako na suluhisho. Can you imagine that guys? Yaani ndege imeanguka tu. Anajiona kama ako mbinguni, lakini anaona ako sawa. Yeye anasema aliona tu ameanguka, alafu akawa anafungua macho inafunguka, hakujua kama amekufa mpaka ako hai, mpaka wakati amekuja kupelekwa usiku, kukua kwa kitanda hospitali, ndio anajichuna. Anasema nilikuwa najaribu kujichuna nione kama nasikia uchungu, kama niko mzima. But ameokolewa, Mungu amemuokoa katika hiyo ndege, Mungu amemuokoa. So ni nini Mungu hawezi kukufanyia wewe? Kama miujiza kama hii inaweza kutendeka. Hii ni miujiza yenye imetendeka ulimwengu haijawahi kuonekana. Watu wote huwa wanaanguka na ndege, hakuna hata mmoja ashai kupatikana akiwa hai. Huyu ndio wa kwanza. Na kama ushaisikia ndege ilipitisha watu, komenti hapo niambie. Kama ushai kupitia mtu au ndege ilianguka na watu wakaokolewa wakiwa hai, niambie. Mimi sijawahi kusikia, huyu ndio wa kwanza. So ni Mungu. Mungu anayesimama mbele yako. Shetani hata akikuja atazuia tu. Imagine Mungu alizuia kifo, eh? Kifo cha huyu mtu. Yaani Mungu amesimamisha tu kifo yake pap. Utakufa wewe. Utawachwa utangaze ukuu wa Bwana. So guys, usikate tamaa. Unapokata tamaa, kumbuka hii video ya huyu mtu mwenye ameanguka na ndege na hajakufa. Ile miujiza amepata. Unayekata tamaa, rejesha mawazo yako na nyuma. Angalia hii video ya huyu mtu ameanguka na ndege na hajakufa. Wewe unakata tamaa kwa sababu Mwarabu amekupatia kazi mingi. Unakata tamaa kwa sababu unafanya kazi usiku na mchana. Usikate tamaa. Mungu awabariki, Mungu awalinde. Hii video nilikuwa nataka kuwakumbusha kuna Mungu aliye juu mbinguni. Hata shetani aseme utaondoka, Mungu akisema uondoke, huwezi kuondoka hata ufanye nini. Mungu awabariki, Mungu awalinde. Amina.